Kabla ya kusoma masail, kuna masala ya ghuluu fi salihin, na haya ni mambo ambayo yameenea sana, ukiachana na walio nje, kinyume kabisa na Uislamu, ukiachana na Sabaia Rafidha, wao wamepea katika ghuluu kama tunavyosoma na kutanabaisha kila mara namna wanavyowafanyia taalihi maimamu wao na wanawachuoni wao na kuwapa sifa kubwa kubwa ambazo kama wanavyodai kwamba sifa hizo na makamu hizo hawajafikia hata mitume wala malaika, bali ukizitazama kwa dhati hasa kwa undani kabisa utakuta kwamba hizo ni sifa anazosifika nazo Rabbul Alamin, Allah ambaye ndiye Mola wa viumbe. Tukiacha hao, kadhalika as-sufia, hili jambo wanalo kwa wingi sana, na miongoni mwa mifano haya ni baadhi ya kasaidi zilizoimbwa au zilizoandikwa katika kusifiwa mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa ahli sunnah wal jamaa, naye ni Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala wa ghafara lahu. Katika baadhi ya vitabu kuna beti ambazo zinanasibishwa na yeye na hali ya kuwa si zake, kwamba yeye kasema, na kama kasema yeye, sisi tutasema hakusema yeye, kwa sababu ni maneno ambayo hayako sawa. Na si hilo tu, tahqiqi za vitabu na mengineyo, na wanachuoni wanaeleza kwamba si maneno yake, lakini maneno ya hatari. Tutasoma baadhi ya abiati na kuna baadhi ya sehemu ambazo nitafanyia tarjama insha Allah. Anasema kwamba yeye amesema, huyo aliyekuwa anasema kwamba amesema, ana kuntu qabla alqabli qutban mubajjala tatufu bi alaqwam warrabb asmani kharaftu jami'a alhujubi au kharaqtu jami'a alhujubi hatta wasaltuhu au kharaftu jami'a alhujubi hatta wasaltahu maqaman bihi qad kana jaddi lahu dani وقد كشف الأستار عن نور وجهه ومن خمرة التوحيد بالكأس أسقاني أنا قطب أقطاب الوجود بأسرها أنا بازهم والكل يدعى بالغلمان والكل يدعى بغلمان ولو أنني ألقيت سري لدجلة ولو أني ألقيت سري لدجلة لغارت وصار الماء في سر إعلاني ولو أنني ألقيت سري إلى لظى لأخمدت النيران من عظم سلطاني ولو أنني ألقيت سري لميتي لقام بإذن الله في الحال ناداني. Katika maneno yanayonasibishwa kwamba eti yeye amesema kwamba mimi lau kama nitaiweka siri yangu katika mto Dijla, Tigris, kama nitaweka siri yangu pale, la gharat, basi maji yote yangezama katika ardhi, yangedondomea katika ardhi ikapotea. Wasara almau fi sirri i'lani walau annani alqaitu sirri ila ladha la ukhmidat an-niran min udhmi sultani, lau mimi siri yangu ningeiweka kwenye moto wa ladha, kalla innaha ladha nazaatan lishawa. Kwa hiyo moto huo lau kama ile siri yangu itawekwa hapo, basi moto ungezimwa kutokana na ukubwa wa ufalme wangu, moto ungezimika tu. Walau annani alqaitu sirri limayitin, na lau kwamba mimi ningeiweka siri yangu kwa mfu, huyu amekufa tayari, kama ni binadamu au ni mbuzi au ng'ombe, hiyo siri yangu ikiwekwa hapo, laqama biidhnillah, angesimama kwa idhni ya Allah, fil hali, katika hali hii, wakati ule ule tu, na adani, na angeniita mimi fulani, hapo hapo angesimama. Katika kasida nyingine anasema dhirai min fawqi samawati kulliha Wa min tahti batni alhuti maddaitu rahati wa a'lamu nabta al-ardi kam min nabatihi wa min tahti wa a'lamu ramla al-ardi kam huwa ramlati. Anasema mikono yangu iko juu ya mbingu zote, min fawqi samawati kulliha, kadhalika iko chini ya tumbo la hut, samaki. Huko kwenye tumbo la hut nimenyosha kiganja changu. Kisha asema wa a'lamu nabta al-ardi kam min nabatihi, ninajua mimea ardhini ni mingapi mimea yake yote naijua. Wa a'lamu ramla al-ard, na ninajua changarawe, mchanga wa ardhini, kam huwa ramlati, ni michanga mingapi najua. Wa a'lamu ilma Allah, na ninajua ilmu ya Allah. Uhsi hurufahu, ninaweza kuihesabu kuidhibiti kwa herufi zake. Wa a'lamu mawja al-bahri kam huwa mawjati, na ninajua mawimbi ya bahari ni mangapi hayo mawimbi, takutajia ukitaka kujua. Ana kuntu ma'a Nuhin bi'a'la safinatin, mimi nilikuwa pamoja na Nuh juu ya safina, wakati jahazi la Nuh, wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, basi mimi nilikuwa niko pale juu. Biharan wa tufanan ala kaffi qudrati, hali yakuwa ni bahari na mafuriko yako juu ya kiganja cha mkono wangu, cha uwezo wangu. Wa kuntu wa Ibrahima mulqa binari, mimi nilikuwa pamoja na Ibrahimu pale alipokuwa ni mwenye kutupwa kwenye moto wake. Wama barada an-nirani illa bida'wati, wama barada an-niran illa bida'wati, na hakuna aliyeupoza ule moto isipokuwa ni dua yangu. Mimi ndio niliomba dua pale moto ukapoa. Wa kuntu ma'a Yaquba fi ghashwi ainihi wama bara'at ainahu illa bitaflati, na nilikuwa na Yaqub pale katika kuziba macho yake, na hakupona Yaqubu macho yake isipokuwa kwa mimi kumtemea mate. Ana kuntu ma Ayuba fi zamani albala, mimi nilikuwa pamoja na Ayub katika wakati wa balaa. Wama bara'at balwahu illa bid'awati, na halikuondoka hakupona kwenye balaa lake isipokuwa kwa maombi yangu, kwa dua zangu. Ana alwahid alfardu alkabiru bidhatihi, mimi ndiye mpweke mmoja aliyemkubwa kwa dhati yake. Ana alwasifu almawsufu alama tariqati, mimi ndiye mwenye kusifu mwenye kusifiwa ambaye ndiye bendera ya tariqa yangu. Malaktu bilad Allahi sharqan wa gharba, nimeimiliki miji ya Allah mashariki na magharibi. Wa in shi'tu afnaitu al-anama bilahdhati, na nikitaka nitatowesha watu wote kwa sekunde tu. Tokeni, mtatoka nyote, mtaangamia, kwa sababu yeye ndo kamiliki miji ya Allah mashariki na magharibi. Ikiwa hii si ghuluu, inaitwa kama si ghuluu bisalihin, famadha naqulu la? Au mpaka aseme kwamba huwa waladullah subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Asema nadhartu ila biladi llahi jam'an, katika kasida nyingine hiyo, kakhardalatin ala hukmi ittisali falau alqaitu sirri fawqa narin lakhamadat wantafat min sirri hali walau alqaitu sirri fawqa maitin laqama biqudrati almawla mashali walau alqaitu sirri fi jibalin ladukat واختفت بين الرمال ولو ألقيت سري في بحاري لصار الكل غورا في الزوال. Ukubwa aliokuwa nao kwamba hata kama mathalan siri yake ataiweka kwenye jabali, kwenye mlima kama Kilimanjaro au mlima Meru au Elgon, mlima Kenya, Everest na milima mingine na safu za milima Himalaya huko, lau kama yeye siri yake ataiweka, basi jabali itayeyuka, itarudi chini, itajificha chini ya changarawe. Jabali itajificha chini ya changarawe. Wakhtafat baina rimali, na itajificha baina ya changarawe. Walau alqaitu sirri fi bihari, siri yangu labda akasema lau kama nitaitia siri yangu kwenye bahari, la gharat, La sara alkullu ghawra fi zawali, yote zote ingekuwa zingesiri zikawa ni zenye kuzama katika kuondoka, ikawa hakuna bahari tena. Haya yametajwa kwenye baadhi ya vitabu, mfano kitabu Futuhul Ghaib na baadhi ya vitabu mimi niko navyo vile makasida haya. Sio kwamba asifiwa Allah hapo kwamba ni Allah ndiye anayefanya hivi, huyo alwahidu alfardu as-samad alkabiru almutaali, la, huyo ni mwanadamu, huyo ndio anasifiwa hivyo au anajisifu hivyo. Sasa kama hii si ghuluu ni kwamba mimi nafanya hivi nafanya hivi, wa a'lam nabta al-ardi kam min nabatihi wa a'lamu ramla al-ardi kam huwa ramlatin wa a'lamu ilma Allahi uhsi hurufahu wa a'lamu mawja al-bahri kam huwa mawjati, na maneno mengine ya uongo kwamba nilikuwa na Nuhu, nilikuwa hivi, nilikuwa na Ibrahim, kwamba mimi ndio niliopoza ule moto ukapoa. Allah ndiye anazungumza katika Qur'ani, anasema kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Aliyesema vile ni Allah tabaraka wa taala. Sasa hiyo ni Allah au anasema yeye alikuwa na Yaqubu wakati alipopofuka macho, alafu Yaqubu hakupona isipokuwa kwa kutemewa mate na yeye. We nani? Qur'ani eleza vingine, wao wanasema vingine, lakini yote hii ni mujawazatul haddi fil madh, fi madhi salihin, na hili jambo halitakiwi, ni katika mambo.